Narejesha muujiza uliopotea kwa jina la Yesu aliye hai. Narejesha muujiza uliopotea kutoka saa hii. Yes. Fedha iliyopotea, kibali kilichopotea, nguvu iliyopotea, muonekano uliopotea na urejeshe kila ambalo lilikuwepo kwenye maisha yako lililopotea, ambalo lilikuwa linasubiri muujiza, lilikuwa limeharibiwa, na lirejesha. Na mng'oa ule roho mchafu aliyeharibu maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, kila kilichoharibu kijisalimishe. Kila kilichoharibu juu ya afya yako kijisalimishe. Ninaagiza kwa jina la Yesu aliye hai. Saa hii naagiza kila anayechafua kazi za mikono yako, karama ulio nayo ndani, anayeharibu, hata kama walikutupa kwenye tundu la simba, na kuagiza wewe roho wa giza, come out. Haya, haraka. Nimesema haraka. Hivyo vitu vianze kukutoka na kukuachia. Kila nguvu ambayo ilijifungamanisha kuharibu usiwe na kitu, kila nguvu iliyoharibu mpaka uzao wako, kila nguvu iliyoharibu na kukutenga na watu wazuri, na leo naiagiza hiyo nguvu kuachia mara moja. Funguka, funguka haraka, funguka haraka. Wengine mkabebeshwa magonjwa, roho za dhuluma zilizodhulumu afya yako. Natangaza muujiza wa Mungu kufikia hapo ulipo, na hizo roho zianze kutetemeka na kukuachia, na ziamuru zitetemeke na kuachia, na ziamuru zitetemeke na kuachia. Kila aliyekamata mafanikio yako, na amuru kitetemeke kilichokamata na kukuachia. Come out, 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 out. Kila muujiza ulioibwa, kila muujiza uliofichwa, kila muujiza uliokamatiwa mbali, naagiza urejeshwe, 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 urejeshwe kwa jina la Yesu. Yes. Naiona nguvu ya Mungu inavyosafiri. Natembea inakutana na kila aliyewepo hapo. Asante Bwana. Naiona nguvu ya Mungu inavyosafiri na kutembea. Yes. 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 Kuanzia sasa, tangu sasa, kila njia iliyopindishwa ambayo hujaifikia bado, natamka juu ya huyu aliyekukamata na kupeleka kwenye njia sio ya kwako. Naagiza kwa huyo aliyepindisha njia yako akuachie mara moja. Naagiza kwa huyo aliyekamata njia zako aachie mara moja. Naagiza kwa huyo anayekupeleka kwenye njia sio yako aachie mara moja kwa jina la Yesu. Natamka aachie mara moja. Yeyote aliyeshika mpaka fedha yako kwamba iongezeke pia, achie mara moja. Aliyeshika tumbo la uzao wako, achie mara moja. Aliyeshika uzao wa ndani wa tumbo lako, achie.
Natangaza uhuru juu ya hivyo vitu vyote. Tangaza uhuru juu ya afya. Natangaza uhuru juu ya baraka yako. Natangaza uhuru juu ya mafanikio yako. Natangaza uhuru kwenye kile unachokifanya. Natangaza uhuru kuanzia sasa hivi. Natangaza uhuru kwenye afya yako. Natangaza uhuru kwenye nyota yako. Natangaza uhuru kwenye mibaraka yako. Natangaza uhuru kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, moja kwa moja. Uwekwe huru. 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 Kwa jina la Yesu. Acha mikono yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia saa hii kila ambacho kilikuwepo kimekaa kwa ajili ya mimi na mahali popote walifanyia vikao, katika vikao vya siri, kuanzia saa hii lolote neno waliolichukua kwa ajili ya kutengenezea mitego, kuanzia saa hii katika jina la Yesu natangaza yeyote aliyebeba neno kutoka kwangu akatengeneza mitego, kwa jina la Yesu natamka hilo neno lisiwe na nguvu katika hayo mashtaka wanayotengeneza juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu natangaza kila neno lote walilobeba kwa ajili ya kutengeneza mitego juu ya maisha yangu, natangaza kwa jina la Yesu hilo neno lisiwe na nguvu. Omba, nenda mbele za Bwana, anza kutangaza kwa kila neno ambalo juu ya maisha yako walilichukua wakalifanyia kuwa sehemu ya kushtaki wewe. Anza kusema lisiwe na nguvu. Liwe ni neno walikuta nalo kanisani, liwe ni neno walikuta nalo kwenye kazi yako, liwe ni neno walikuta nalo nyumbani kwenu, liwe ni neno walikuta nalo kwenye ukoo wako, liwe ni neno walilibeba likiwa unaongea na rafiki yako. Anza kuomba, haribu lisiwe na nguvu. Anza kuomba wasipate kulipata likafanyika kuwa ni mashtaka ya kusababisha wewe uendelee kutembea kwenye magumu. Anza kuomba, sema hata kama lile tayari walilibeba likaleta uharibifu juu yangu, na liharibu lisiwe na nguvu. Kuanzia hivi sasa natamka kwa ajili likaleta matokeo, muujiza wangu nianze kuona kwa jina la Yesu. Anza kuomba, omba, omba.
Naharibu kila neno ambalo lilichukua kwangu, kila neno lililochukua kwangu na kufanya ushtaki kwa mamlaka ya Mungu wa baba yangu Uswege Mwaigaga, naharibu hayo maneno
Kwa jina la Yesu, kila
kwa
Baba Mungu wa mbinguni, nakuita wewe katika jina la Yesu, uniitikie na sauti yako inisogelee kuanzia saa hii.
Baba Mungu wa mbinguni, ninakuita wewe katika jina la Yesu, uniitikie na sauti yako inisogelee kuanzia saa hii.
Nakuita Mungu uliye juu mbinguni, juu ya wote wanaonikusanyikia kwa ajili ya mabaya, wakinitafutia kuniletea ubaya juu ya maisha yangu, siku ya leo, kwa neno lolote la ubaya, ee Bwana, ninainua sauti ya kinywa changu yenye nguvu kuanzia saa hii, naharibu
Ninakuita Mungu uliye juu mbinguni, juu ya wote wanaonikusanyika kwa ajili ya mabaya, wanitafutia kuniletea juu ya maisha siku ya leo, kwa neno lolote la ubaya, Ee Bwana, ninainua sauti ya kinywa changu yenye nguvu kuanzia sasa
Watu wanataka tukomeshe wanaotumia nyota za watu kufanikiwa, alafu unajikuta unatembea kwenye magumu kwa sababu wamechukua ile nguvu yako. Sema kwa jina la Yesu, kila anayetumia nyota yangu bila kujali ni nani, awe ni mtu anayenihusu
Kwa jina la Yesu, kila anayetumia nyota yangu bila kujali ni nani, awe ni mtu anayenihusu kokote, katika milango ya nyumbani kwetu au katika malango ya mtu yoyote nisiyemjua, lakini aliyetumia nyota yangu kwa ajili ya uharibifu ili aninyonye, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu natamka kila anayetumia nyota yangu mahali popote alipo, kwa jina la Yesu natuma moto, natuma moto ufike huko aliko kuliko nyota kuanzia sasa, anayetumia nyota yangu.
kokote, katika milango ya nyumbani kwetu ama katika malavio, kwa mtu yoyote nisiyomjua, lakini aliyetumia nyota yangu kwa ajili ya ubadilifu ili aninyonye mimi, kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu natamka kila anayetumia nyota yangu mahali popote alipo, kwa jina la Yesu na utuma moto huu, na utuma moto huu ufike huko kuliko nyota yangu. Kuanzia saa hii, kila anayetumia nyota yangu, ngoja nikueleweshe. Ukikuta mahali popote unaishi kila siku unaota mahali ambapo uliwahi kufanyia kazi, ujue kuna mahali nyota yako ipo. Na kama utaota sehemu mbili tofauti au tano, sehemu yote uliwahi kufanya kazi ama mahali uliwahi kuishi, kila siku unajiona uko kule, uko kule, uko kule, basi ujue kuna mahali nyota yako ipo, wanaifanyia kazi, na ndio matokeo kumwangamiza adui yangu, kama vile muujiza wa bahari ya Shamu
Kumwangamiza adui yako kama vile muujiza wa bahari ya Shamu ambao uliwaokoa Waisraeli, lakini uliwaua Wamisri, Farao na jeshi lake.
ambao uliwaokoa Israeli, lakini uliwaua Wamisri, Farao na jeshi lake. Muujiza huo huo unamwokoa mwenye haki, muujiza huo huo unamuua asiye haki.
Muujiza huo unamwokoa mwenye haki. Muujiza huo huo unamuua asiye kwa jina la Yesu natamka kwa muujiza, kuanzia sasa,
Kwa jina la Yesu natamka kwa muujiza, kuanzia sasa roho ya aina yoyote inayochezea nyota yangu na kuitumia vibaya popote walipo, natamka kwa muujiza, nyota yangu iokolewe.
kuitumia popote walipo,
Natamka kwa muujiza, iharibu anayeharibu maisha yangu kwa jina la Yesu.
kwa muujiza,
Naharibu
Chochote ambacho wachawi wamekitengeneza maisha yangu,
Utangaza muujiza.
Na utangaza muujiza.
Unapofanyika muujiza kurejesha maisha yako,
Unapofanyika muujiza kurejesha maisha yangu,
muujiza umwangamiza alikuwa amechukua maisha yako.
Muujiza umwangamize aliyekuwa amechukua maisha yangu.
Yanaporejea mafanikio yangu
Yanaporejea mafanikio yangu kwa muujiza, muujiza wangu umpige aliyekuwa ameshika mafanikio yangu,
kwa muujiza, muujiza wangu umpige alikuwa ameshika mafanikio yangu, kama siku ile ya Farao
kama siku ile ya Farao
walipofanikiwa kurejeshwa kwenye nchi yao Israeli,
walipofanikiwa kurejeshwa katika nchi yao ya Israeli,
Farao hakufanikiwa kurudi kwenye nchi yake.
Farao akafanikiwa kurudi kwenye nchi yake.
Na leo kila aliyeng'ang'ania maisha yako
Na leo kila aliyeng'ang'ania maisha yangu kokote nilipowahi kufanya kazi, nilipowahi kuishi, nilipowahi kutumikia, kokote wanapoomba mabaya juu ya maisha yangu, leo ninayo nguvu ya muujiza,
kokote nilikowahi kufanya kazi, nilikowahi kuishi, nilikowahi kutumikia, kokote wanapoomba mabaya juu ya maisha yangu, leo ninayo nguvu ya muujiza, kama vile Musa alivyotangaza
kama vile Musa alivyotangaza akawaambia wana wa Israeli wasiogope, wasimame tu mbele za Bwana, waendelee mbele, watauona wokovu na mkono wa Bwana.
akawaambia wana wa Israeli wasiogope, wasimame tu mbele za Bwana, waendelee mbele, watauona wokovu na mkono wa Bwana. Na leo katika jina la Yesu, kila aliyechezea maisha yako na aliyerudisha nyuma hatua zako,
Na leo katika jina la Yesu, aliyerudisha nyuma hatua zangu,
kuanzia sasa hivi ninapotamka muujiza wa kurejesha yaliyokuwa utekani, yaliyokuwa utumwani, natamka adui yangu angamizwe, natamka adui yangu angamizwe, angamizwe, angamizwe kwa jina la Yesu. Sema kwa kuwa adui yangu anakuwa adui wa Bwana, maana Bwana amesema nitakuwa adui wa adui yako.
kwa kuwa adui yangu anakuwa adui wa Bwana, maana Bwana amesema nitakuwa adui wa adui yako.
Kuanzia sasa hivi, kila aliyeyumbisha maisha yangu tangu kuzaliwa kwangu, awe hayupo, maadamu roho yake inaishi na kizazi chake, na wakarisishwa kunitesa, kuanzia sasa hivi naita sauti ya Bwana.
Kuanzia sasa kila aliyeyumbisha maisha yangu kuzaliwa kwangu, awe hayupo, maadamu roho yake inaishi na kizazi chake, na wakarisishwa kunitesa, kuanzia sasa
Sema tena, naita sauti ya Bwana.
Sauti ya Bwana, naita sauti ya Bwana
Tena, iliyobeba muujiza wangu, ambao ndio nguvu itanirejeshea na kuangamiza waliotesa maisha yangu. Sema waangamie tena, Kwako isiuzike, kwa mwingine iuzike. Maana kila mtu Mungu amemwekea fungu la mafanikio. Lakini kuna mtu anachukua fungu la mafanikio yake analiwekea mpaka kwake mwenyewe, pamoja na kwamba yeye analo la kwake. Hebu inua mikono na kukunja ngumi kwa hasira. Fanya hivi. Hizi ngumi tutakapoanza kuzishusha hivi tunavyoomba hivi, ndivyo tunapiga wanaochukua vitu vya watu ambao sio vya kwao. Maana imeandikwa, laaniwa anayesogeza mpaka wa jirani yake.
Oh yes.
Kwa hiyo tutatumia nyundo hizi kupiga kila aliyebeba anachukua vitu vyako, wakati kila mtu ana fungu lake. Kunja ngumi zako. Leo tunawashughulikia wanaoharibu uchumi, wanaharibu. Unaenda unapanga biashara alafu zinarudi kama ulivyoenda nazo. Unaenda unafanya kazi, cheo hakiongezeki. Unaenda unafanya huduma, huduma yako kuna mtu anaiombea vibaya huko inavurugika. Kunja ngumi leo, tunaenda kuwatwisha ngumi nzito. Kila anayepanga vibaya anataka wewe uwe na uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Sema kuanzia leo, kwa ngumi mbili naziongezea uzito, uzito mkubwa utakaoshuka kwenye kila kikundi kinachojikusanya kinyume changu, kinachukua mafanikio yangu kwa siri, kwa maana Bwana amewekea kila mtu fungu lake, lakini ziko roho zinazokuwa na tamaa, zinakuwa na tamaa, zinachukua mpaka fungu lisilo la kwake, kama ilivyoandikwa, alaaniwe mtu yule anayesogeza mpaka wa jirani yake.
Kuanzia leo kwa ngumi ninaziongezea uzito, uzito mkubwa utakaoshuka kwenye kila kikundi kinachojikusanya kinyume changu, kinachukua mafanikio yangu kwa siri, kwa maana Bwana amemwekea kila mtu fungu lake, lakini zipo roho zinazokuwa na tamaa, zinachukua mpaka fungu lisilo la kama ilivyoandikwa, alaaniwe mtu yule anayesogeza mpaka wa jirani.
Na leo hii wako waliosogeza mipaka yangu, wakavuka, wakaiba vilivyoko ndani yangu, na kwa sababu sikuwajua, lakini leo kwa ngumi hizi ninaposhusha naangamiza, naangamiza, naangamiza aliyethubutu kuharibu na kuchukua fungu langu, na haribu, na haribu.
Na leo hii mipaka yangu wakavuka, wakaiba vilivyoko ndani yangu, kwa sababu sikuwajua, lakini leo ngumi hizi shusha na angamiza kabisa waliosutu kuharibu kuchukua fungu langu na uharibu na haribu.
Piga, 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 piga.
Piga piga piga, jina la Yesu.
Walioko mikoani, piga. Maroho yaliyoko mikoani, piga. Yaliyoko kwenye miji, piga. Yanayotembea hewani, piga. Mpaka baharini, piga. Kuzimu, piga. Kwenye milima, kwenye mabonde, piga. Sehemu zote za miinuko za juu, piga. Maroho yanayotoka kwenye mahekalu, piga. Kwenye manyumba, piga. Kwenye magofu, piga. Piga, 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 piga. Piga. Ponda, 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 ponda. Ponda na hizo ngumi. Ponda. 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 Kama ilivyoandikwa, uzao wa mwanamke utaponda kichwa. Ponda, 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 ponda. Piga, piga. Usimpe nafasi. Piga. Piga, mharibie na yeye. Piga. Kwa jina la Yesu. Funga tena ngumi. Kila aliyefunika kipawa chako. Maana kuna saa unakuwa na vipawa lakini vinafunikwa. Wanakuona kwa sababu unakuwa humjui anataka kufanya nini, unajikuta amefunika. Haijalishi ulifunikwa wapi. Awe ni mtu kama mchungaji alifunika, awe ni mtu kama mganga alifunika, awe ni mtu kama mchawi alifunika. Sema ninao muujiza uko mkononi mwangu, maana imeandikwa, Bwana ameifundisha mikono yangu vita.
Ninao muujiza uko mkononi mwangu, maana imeandikwa, Bwana amefundisha mikono yangu vita.
Sema imeandikwa, Bwana ameifundisha mikono yangu vita.
Imeandikwa, Bwana amefundisha mikono yangu vita.
Na siku ya leo ndio siku ya muujiza wa kwangu kutokea na kuwapo.
Siku ya leo ndio siku ya muujiza wa kwangu kutokea na kuwapo.
Kuanzia sasa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, natamka roho ya ile iliyofunika
Kuanzia saa hii, jina la Mungu wa majeshi, tamka
Ngumi tatu. Tunashughulikia wanaoharibu ndoto mbili. Mnaletewa ndoto mbaya baada ya ndoto nzuri. Nzuri wanaichukua wanakupa mbaya, ili uendelee kukopa alafu ufe haraka. Sema kila aliyeshughulikia kuipindisha ndoto yangu
Aliyeshughulikia kuipindisha ndoto yangu ambayo ilikuwa njema akaniletea mbaya, kuanzia sasa yoyote aliyewahi
ambayo ilikuwa njema akaniletea mbaya, kuanzia sasa yeyote aliyewahi kuchukua Sema amen. Sema amen. Tuna ombi moja. Kunja ngumi. Hamna mchezo safari hii. Maana kuna watu wanasoma na wenyewe wapate ajira. Kuna mtu anajiweka yeye badala ya mtu huyo msomi. Ama unanunua shamba, anakuja kuuziwa mtu mwingine juu ya kitu ulichonunua, alafu mwingine anachukua. Unanunua nyumba, wanakuingiza kwenye migogoro. Leo tunawatwanga, sema tunatwanga wote wanaobadilishaga maisha yako.
Tunatwanga Wote wanaobadilisha maisha yako.
Yamkini hiyo hiyo ulipata kwenye sakus, anakuingiza kwenye deni, unalipia kitu ambacho huna faida nacho, au anakuuzia kiwanja juu ya kiwanja cha mtu ambaye amenunua. Unaanza kutembea kwenye migogoro, unapoteza hela. Haijaandikwa hivyo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kunja ngumi kwa hasira. Leo tunashughulikia wote wenye roho hizo zinazosababishwa na vinaharibu. Baada ya kufanya hiki unajikuta umeingia kwenye matatizo mengine. Sema kwa jina la Yesu, leo ninapotangaza muujiza, nasimama tena juu ya roho zote za ubadilifu zinazofanya ubadilifu juu ya maisha yangu.
Jina la Yesu. Leo ninapotangaza nasimama juu ya roho zote za ubadilifu zinazofanya ubadilifu juu ya maisha yangu, kuanzia sasa chochote kilicho na mtu aina yoyote na roho ya aina yoyote na miungu ya aina yoyote na mizimu ya aina yoyote, nakunja ngumi nzito gawanya mara idadi ya hilo kundi lililofanya
Kuanzia sasa, chochote kilichopotoshwa na mtu aina yoyote, na roho ya aina yoyote, na miungu ya aina yoyote, na mizimu ya aina yoyote, na kunja ngumi nzito na igawanya mara idadi ya hilo kundi lililofanya habari kuleta habari mbaya juu ya kila nilichotakiwa kuwa nacho, kitawekwa na watu wawili, na watu tunapambana na wakati huu kwa jina la Yesu.
kila nilichotakiwa kuwa nacho kikawekwa na watu watu tunapambana na wakati kwa jina la Yesu.
Mimi nawachia kwa jina la Bwana na kwa uzito wa ngumi kuanzia leo, yeyote aliyefanya ubadilifu juu ya maisha yangu, na inua hii ngumi ya muujiza.
Mimi nawachia kwa jina la Bwana, kuanzia yoyote aliyefanya ubadilifu juu ya maisha yangu, ainue ngumi ya muujiza, ngumi ya muujiza, ngumi ya muujiza.
Sema ngumi ya muujiza. Tikisa, sema ngumi ya muujiza. Popote itakapotua itamfuata yeye aliyefanya ubadilifu juu ya maisha yako.
Popote itakapotua itamfuata yeye aliyefanya ubadilifu juu ya maisha yako.
Tikisa ngumi, ngumi za miujiza, kama Daudi alivyotikisa jiwe la muujiza.
Tikisa ngumi ya muujiza kama Daudi alivyotikisa
Tikisa ngumi ya muujiza. Daudi alitikisa ngumi ya muujiza, jiwe la muujiza. Alipoliona Goliath akasema, litafanya nini? Na wewe mikono yako atasema, wanatania. Tikisa hiyo ngumi. Leo tunataka ikatue mahali pake. Na itakapofika itakuwa ngumi, lazima liwe bomu linalogawanya vipande vipande. Tikisa tena, chochea. Kila aliyefanya ubatilifu wa maisha yako, alikuibia, ukahangaika, ukapambana, hukupata kibali cha mtu yoyote kukutetea. Hii ngumi ikakutetea kwa sababu ina muujiza. Maana Goliath alipotokea walikosa mtu wa kuwatetea. Alipotokea Daudi, alipotikisa jiwe likaleta ajabu za ajabu. Na ndipo akajulikana Bwana yuko pamoja na mtu ambaye anamtegemea. Tikisa. Yamkini yako mambo yamefanywa ubadilifu, pengine ukutakiwa na maisha kama haya. Ukatamani mtu akusaidia kuwepo. Sema hii ngumi ya muujiza nataka ikatue kwa aliyenyonya maisha yangu, akafanya ubadilifu kwa jina la Yesu.
hii ya muujiza, nataka ikatue kwa aliyenyonya maisha yangu akafanya ubadilifu kwa jina la Yesu.
Naiachia, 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 naiachia dhidi ya wote waliofanya ubadilifu juu ya maisha yangu. Naiachia, itue hii ngumi, itue hii ngumi, iwafuate na kuwapata huko waliko kwa jina la Yesu. Naiachia hii ngumi, itue na kuwafuata huko waliko. Nenda mbele za Bwana, achilia hizo ngumi, achilia hizo ngumi. Kanyaga mikono kila mahali alipowahi kukanyaga.
Yesu alipomfanyia muujiza yule Mgerasi, kundi la nguruwe lilipotelea majini likafa, si ndio? Paulo alipomponya yule kijakazi, walipata hasara walikuwa wanamtumia. Amen. Tunaelewana? Hebu kaa. Mlete huyo mama alikuja na magongo, tumuombe. Ametokea wapi? Naomba maiki tafadhali. Muulize ametoka wapi mama. Kule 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 kule. Simama hapo ulipo mama. Mzee wala msimshika, simame mwenyewe. Hahitaji kumshikwa. Atainuka hapo. Inuka na utembee. Amekuja na nani mama? Amekuja na wewe.
Ndiyo.
Anaishi wapi?
Kibebeni.
Kibebeni. Amepatwa na hii hali tangu lini? Mlete msogeze polepole atembee mwenyewe. Tembea mama. Tembea. Tembea usiogope. Tembea usiogope. Tembea usiogope. Ondoa hofu, tembea. Aha. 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 Msaidie. Tembea, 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 njoo. Msaidie aliyesogea. Haya, tembea, njoo. Nani anaweza kumsaidia vizuri hapo kwa imani? Ehe. Tembea. Amepatwa na hii hali tangu lini? Aliyemleta yuko wapi? Msogeze hapa. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Yote Yesu. Yesu anaweza yote. Umepata lini hiyo hali?
Huu sasa ni mwaka wa 11.
Mwaka wa 11. Ilikuwaje? Naomba mpishe, msogee mkambane nafasi kubwa. Shikeni tu kwa namna yake. Mama.
Niliona stroke mwaka wa 11.
Mwaka wa 10. 11.
Nilikuwa
Ilikuwaje?
ninahamia Kibeberu. Wakati naanza nakuja kuhamia kule Kibeberu.
Wakati unakuja ulikuwa unatembea na miguu yako na hamia Kibeberu.
Yeah, nilitembea na miguu yangu miwili.
Ulienda na miguu yako inatembea na kanyaga.
Miwili.
Ikawaje sasa? Ilikutokea wakati gani?
Stroke ya kwanza sijui ilikuwaje, sababu nilikuwa na contract, nilikuwa nafanya kazi aircraft engineering.
Ulikuwa unafanya aircraft engineering. Ukawa umejenga nyumba yako kule Kibeberu. Ukasema nahamia huko.
Blaza ndo aliniconvince nihamie Kibeberu. Nilikuwa natoka Kijitonyama and then nikawa niko Ukonga.
Ulikuwa unatoka Kijitonyama lakini kuna wakati unaishi Ukonga.
Nilikuwa naishi Kijitonyama, baadaye nikaolewa nikawa naishi Ukonga kwenye kota za polisi.
Ndio.
Blaza akaniconvince nihamie Kibeberu.
Kuhamia Kibeberu ambapo ulikuwa ni mji umejenga mwenyewe ama ni yeye mwenyewe ndo amejenga?
Nimejenga pale.
Umejenga. Akasema hamia Kibeberu.
Hamia Kibeberu. Nilipohamia pale Kibeberu, sijui ilitokea kitu gani, nikaacha kutembea. Sikumbuki hii stroke yangu ya kwanza, sikumbuki ilitokea nini. Nikakaa miaka 2 nikapona hiyo stroke ya kwanza.
Ima kanichukulia mafuta usoni kule kwenye
Stroke ya pili nilikuwa
huku
Huko kwa Kibebero.
Ndio.
Hii hapa ni ya pili. Ya kwanza niliparalyze mara moja nikapona. Hii ya pili niliparalyze mwili mzima.
Mwili mzima.
Nilikuwa siwezi lolote.
Mlete kiti akae. Umeparalyze karibu mara mbili.
Hii ya pili nilikuwa siwezi lolote lile. Nikikaa nakaa kama hiyo spika mpaka uhamishe upeleke pale. Nikilala sisimizi zenye zinakuja kunitafuna. Nilikuwa na vidonda kote huku.
Ulikuwa ukilala sisimizi wanakuja kutafuna mikono yako.
Wanatafuna mikono. Yaani hata hao walionishika hivi walikuwa hawawezi kukaa na mimi karibu. Sababu nilikuwa natoka usaha vidonda.
Unatoka usaha.
Hawawezi kukaa, maanake nilikuwa nanuka. Baadaye nikawa natoka sokoni kununua stoku ya ndani. Nikakuta kabla ya hapo kwanza nilienda kununua mboga jikoni. Nikasikia kizunguzungu nikaanguka. Nikarudishwa nyumbani. Yule kuna mtu mmoja jirani akasemaje, mama yenu ameanguka hapo. Akasema kama alianguka alianguka yeye, lakini sisi hatuwezi tukaanguka. Akaja akakaa pale nilipoanguka. Wakasema kwa nini unakaa hivyo? Wakamwambia yule mtu aliyokwenda kukaa. And then sijui ikawaje huko nyuma, mimi nilikuwa nimeshaondoka. Mara ya pili napita getini kwangu nakuta maji yamemwagwa.
Ndio. Mlangoni unapoingilia.
Getini nasukuma geti nakuta maji yamemwaga mlangoni. Nikaangalia huko juu. Nikasema ina maana hii mvua imenyesha hapa kwangu tu, huko kwingine haijanyesha. Nikasema bullshit.
Mwe mnasikia eh? Yale nilikuwa naelezea kwamba mtego wa adui anaweza kuwekea kwenye lango lako, kazini kwako na mahali pengine. Anasema sasa yeye aliona kama mvua imenyesha, lakini mvua hii mbona imenyesha kwenye mlango tu, kwa nini sehemu nyingine haijanyesha? Kawaida.
Nikasema bullshit. Ina maana mimi mvua inanyesha mlangoni kwangu tu. Nikaruka yale maji. Kuruka yale maji. Na
Ukayaruka maji yale ambayo ulifikiri mvua.
nilitanguliza mguu wa kushoto.
Ndiyo.
Mguu wa kushoto nikaanza kusikia ganzi.
Kaanza kusikia ganzi nyingi.
Yaani kutoka hapa mpaka kwenye mapazia yale kule ndio nafika kwenye mlango wa jikoni kwangu.
Ndiyo.
Nilishindwa kufika mpaka pale, nikaishia kwenye ngazi. Hapo miguu haitembei, mikono haifanyi kazi, mdomo umeenda upande. Nikachukua simu kwa kutumia mdomo. Nafanya hivi, napiga simu yoyote ile, apatikane tu wanipeleke hospitali.
Ndiyo.
Kunipeleka hospitali, wakanipeleka mara kwanza, wananipeleka Barracks. Kutoka pale Barracks, wakaniambia wanihamishie Muhimbili. Muhimbili wakanipeleka pale. Baadaye kesho yake wakanihamishia ile wodi ya kulipia kule juu. Daktari wangu akaanza kunipima skani, ningekuja na viti vyangu. Akanipima skani, and then akanipima mifupa, mapigo ya moyo, kichwani labda kuna issue, kuna tatizo. Akaniambia Vero, mimi naitwa Veronica Mkwabi.
Ndiyo.
Akaniambia Vero, mbona huna shida? Nikasema daktari, mimi naumwa.
Vipimo vya hospitali havikuonyesha ugonjwa, lakini wewe usiku unaumwa na amekuona umepooza.
Naumwa.
Wamepima kote, moyo safi, kichwani safi, presha yote iko vizuri, viungo vyote, pengine kwamba walihisi umevunjika, akakuta vyote viko sawa.
Kote, kote, kote. Yaani vyote viko vizuri. Vyote. Akasema mbona Vero viungo vyako havijavunjika? Nikasema lakini mimi nasikia siwezi kushika kitu, hata kikombe siwezi, hata kula. Sio mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Nimeanza kushika magongo hivi.
Ndiyo.
Ni mwezi wa ngapi? Miaka miwili nyuma imepita ndio nimeanza kushika magongo.
Imepita tunaanza Ndio.
Wananipeleka bafuni kuniogesha. Nikamwambia hivi nyinyi, mbona leo mnanishikashika, kwani mimi naumwa? Sijui akili, yani sijui kweli niliwafokea. Mimi siumwi, mimi daktari kaniambia siumwi.
Ndio.
Sasa mimi mnanishikashika, nikawasukuma pupu. Nikamwambia sasa mimi niacheni mwenyewe nikaoge. Kila siku kuniogesha ogesha tu nyinyi, sitaki leo.
Ndio.
Nikaenda, wakasema hii Vero ataanguka. Nikaenda choo, nikaenda bafuni, nimeoga narudi. Kesho yake daktari wangu akaja kunipa discharge. Brother akaniingiza kwenye gari yake akanirudisha nyumbani. Ile nafungua geti tena, miguu yangu ikaacha kufanya kazi tena.
Kwenye lango hilo ulio paralyzed.
Ikaacha kufanya kazi.
Ukapoza tena mara ya pili.
Nikapoza, ndio hii sasa.
Ndio sasa hiyo kwa hiyo.
Sasa nikaanza kuhangaika kwenda wachungaji wanakuja kuniombea.
Miaka 11.
Kweli wamefanya sehemu yake, Mungu awabariki.
Na
Lakini mara ya mwisho mchungaji yule aliyokuwa amekuja kuniombea, sijui ametoka wapi, sifahamu. Alikuja nyumbani kwangu pale akaniombea, akaanza kuniambia, dada Vero, nasikia miguu yangu inapata ganzi.
mchungaji na miguu yake inapata ganzi.
Akaniambia miguu yangu inapata ganzi. Nikamwambia baba, Bwana akutie nguvu. Alikuwa anamwambia hivi karibu, akasogea pale pembeni. Ili ana maskini yule mchungaji
Na
na yeye akawa kama mimi, akarudi nyumbani kwake.
akapoza. Yesu
Jamani, ilikuwa mwisho wa maisha yake. Nilisikitika sana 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 sana.
mtego waliweka mzito
Haya, akaja mchungaji wa pili, alikuwa ni mama.
kwa mwanamke
Naye maskini alipoteza uhai wake.
baada ya kuombea wewe.
Mchungaji, ni ukweli ninaoongea, ni ukweli mtupu.
Najua. Ninajua kweli.
Kweli alipoteza maisha yake.
Na akapoteza maisha.
Akaja mwingine akasema, dada Vero, sisi tutakuwa tunakuombea huko.
Wakiwa huko kwa mbali.
Manake maombi hayana umbali. Tutakuwa tunakuombea huko huko, na wewe unapatia uponyaji. Nikamwambia amina baba. Akaendelea kuniombea. Siku nyingine nikasemaje, hapana, nitoke niende kanisani.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi akaja akanichukua akanipeleka Kimara kwenda kuniombea. Nimeombewa pale nikawa narudi, nikaombewa pale narudi. Nikamwambia mchungaji, mchungaji, mimi mbona ninaona nyoka? Tena nyoka mwenyewe ni mkubwa. Namuona nyoka mkubwa kweli yuko mbele yangu. Akaniambia hapana. Wacha, akasema hivi ni vita dada Vero.
Mchungaji.
Mchungaji akaniambia hivi ni vita dada Vero. Kwa hiyo kazana kuja kwenye maombi. Haya, mimi kudrive gari yangu mwenyewe sijui sasa hivi kwa sababu ya mikono.
Ndio.
Lazima niwaambie ndugu zangu ndio waje wanisupport. Sasa baada ya kuenda pale, ananiombea akasema tumeshakusafishia njia, hautapata kitu huko mbele ya safari. He, jamani, nilipata ajali mbaya Korogwe. Kali kangu kakatupa kule kwenye pale kuna manini, kuna mifereji.
Ndio.
Boneti ikafumuka pap kwenye mifereji kule.
Ulikuwa unaendesha mwenyewe wakati huo au kuna mtu?
Kuna mtu ananisaidia.
Gari ikafumuka, boneti yenyewe mbele ikaingia mtaroni.
Kaingia mtaroni. Tuko pale watu wanapita pita tu. Hakuna hata mmoja anaostuka kwamba atusaidie.
Ya kuwasaidia.
Nikamwambia yule dereva anaitwa Devi.
Si wanakuwa wanafunika wasione, wanakuwa waone. Nyinyi mnaona lakini wenyewe hawaoni.
Anaitwa Devi. Nikamwambia hivi, Devi, hawa hawaoni kama sisi tu waje watusaidie. Devi akaniambia, Dada Vero, unajua mimi hii ni mara ya mwisho kukuleta huko.
Sasa waliona matukio ya
Tunafika karibu na nyumbani wakaitoa, lakini haijavunjika.
Gari haijavunjika popote.
Haijavunjika popote.
Ila nyinyi mlipata majeraha.
Hapana. Hatupata madhara yoyote. Alafu tukatoka. Ile tunafika Banana.
Shetani ana michezo.
Tunafika Banana, tunakunja kuja Kitunda. Jamani, pancha.
Gari hiyo hiyo.
Gari hilo pancha. Wakati kesho asubuhi tunatakiwa turudi saa 1, tumeambiwa turudi kule. Tukamwita fundi pale akatengeneza. Haya. Tunafika nyumbani, gari sijui ikawa ina misi. Sikurudi nyumbani pale, nikalala kwa blaza. Kesho yake asubuhi tukaamka saa 12 kwa ajili ya kurudi kanisani.
Ndiyo. Ndiyo.
Namwambia tunaomba funguo blaza kwa ajili ya kwenda kule nani kanisani. Jamani, ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa tafikiri kama tumeondoka kwa siku nyingi.
Na leo umekuja hapa, wewe unatazamia jambo gani? Wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu umetoa kipepeo kamili kaja
Mimi kuna dada alikuwa nakaa naye jirani. Nilimhadithia, alikuwa ananishuhudia mara nyingi, sio leo tu, mwaka jana.
kakushuhudia na tangu mwaka jana. Leo kama hiyo ndo kamekubali.
Yaani nilikuwa nikitaka kuondoka, yani nasikia vichomi vinanichoma mpaka leo hii. Vichomi vimenichoma, nikamwambia, ilikuwa jioni, nikamwambia Mabite, tutaenda siku nyingine. Nikaanza kumhadisia, nilikuwa namhadisia tu stories zinazofanyika pale nyumbani kwangu.
Ndio.
Nikamwambia, unajua kuna nyoka amekufa mwenyewe nyumbani kwangu.
Hapo hapo nyumbani.
Nikamwambia kwani nyoka akifa mwenyewe maana yake nini? Mbona nyoka mimi sijamuua? Wakati jana nilikuwa nataka niende nikamfungulie mbwa wangu. Nikaa nahisi kama kuna nyoka. Nikarudi nikasema hapa nahisi kama kuna nyoka. Nikarudi sikwenda, ilikuwa saa 2 usiku.
Ndio.
Kesho yake asubuhi nafanya mazoezi, nazunguka nyuma ya nyumba, namkuta kweli nyoka mweusi amekufa.
Amekufa.
Nikamuuliza yule dada alionileta, akaniambia twende kanisani kwetu. Nikaa namwambiaje, kanisani kwenu nitaenda, lakini nikitaka kupanga safari kwenda kanisani kwenu, mimi nasikia roho inakuwa nzito kweli. Akaniambia leo dada Vero utaenda.
Vizuizi
Nikamwambia hivi, sijui. Amekuja mpaka jioni. Nikamwambia Mabite, unajua leo tunaenda. Mabite mwenyewe hakuamini kama leo tunakuja. Sasa ikawa inamisi usafiri sasa. Akamwambia mister akasema mimi siendi kabisa kule, mimi nimechoka leo. Tukamwambia mume wake Mama Bite ndio ametuleta.
amewaleta.
Amenileta.
Sasa leo nitakuombea
Amina.
kwa sababu miguu yako ni mizima, isipokuwa ulipigwa katika ulimwengu wa roho.
Alafu nanyolewa na mtu nisiyomjua. Mimi na kipara.
Kwa hiyo wamenyoa. Sasa wanakuandama, umewakosea nini? Wamemnyoa nywele kweli mama wa watu jamani.
Na kila nikinyoa zote,
Si mnamwona amesuka pembeni hapo katikati.
baadaye nasuka pembeni tu hapo, nasuka alafu naweka hapo. Lakini hapa katikati nikizinyoa zote hapa zinakuja. Nikiamka asubuhi nakuta zimetolewa zote. Nikasema hivi, nikamwambia brother, wewe ndio uliofanya nihamie.
Hayo mambo ndio mjue yapo, yanakuwa kama hayaonekani mambo kama haya.
Wewe ndio uliofanya nihamie Kipepeo. Ningekuwa nakaa kwangu huko, ningekuwa sipati mambo mengi. Kwa kweli nilikuwa siamini kama duniani.
Na tatizo la tumbo lilikuwepo shida gani kwenye tumbo lako?
Mimi tumbo langu
Kwa sababu yani ilikuwa kama mtu amefanya operation tumbo lako.
kweli nimefanyiwa operation ya 1, 2, 3, 4.
Umefanya operation.
Shida ya kwanza natoka
Kwa sababu yote unakutana nayo malengo alitaka kukua, lakini sasa kwa sababu kuna kitu ambacho umepewa cha tofauti, unashindikana kuuawa, ila mateso ndio unayapata.
na sababu
Ungekuwa mtu wa kawaida, ungeshakuwa siku nyingine jina lako lingekuwa limesahaulika. Kuna neema fulani ambayo Mungu ameiweka kwako ni kubwa sana.
Sema kuna appendix imepasuka.
Appendix. Mara ya pili tena wakaniambia nina uvimbe.
Kwamba una uvimbe.
Wakatoa wakanifanyia operation nyingine. Mara ya tatu wakanifanyia operation nyingine, wakaniambia chungu moja imeziba, inabidi imeharibika, wanifanyia operation. Ilikuwa ni septic abortion. Wakanifanyia, wakatoa mrija mmoja, and then wakanifanyia operation. Ya ngapi? Ya tano, ya tatu,
Hiyo ya nne sasa.
Ya tano wakaniambia hivi, upande huu ule nimefanyia mwaka juzi huku
Ndiyo.
nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Wakasema hivi, sijui kuna kitu gani walichoona kama kuna uvimbe upande huu kutoka hapa mpaka hapa chini.
Ndiyo.
Wakanifanyia operation nyingine, wakatoa kitu kama konokono. Baada ya hapo kweli namshukuru Mungu, nilichelewa kupona, lakini Mungu alisaidia nilipona.
Ah.
Sasa hivi tena wakataka wameniambiaje, waliniambia mwaka huu mwaka jana waliniambia kwamba eti sasa hivi tena nina uvimbe mwingine sentimita 10 upande huu na upande huu, waende wakanilaze tena theater eti wanifanyie operation.
Mm. Na.
Mimi nikamwambia hivi, kila siku mimi nitakuwa nalazwa naenda kufanyia operation, nachoka, sindano za huku zinaniuma sana, na hali niliyokuwa nayo siwezi kutembea, kila siku nafanyia operation siwezi kutembea. Alafu namshukuru Mungu vidonda vinawahi kupona. Hii ya safari hii nimechoka kuingia theater toka mwaka jana, wananiambia nimekataa kwa kweli, sijaenda.
Ndiyo.
Natoka nikataa, tumbo halijaniuma tena. Na walikuwa wameniambia kwamba nina uvimbe sentimita 10 upande huu na upande huu mwingine.
Mbona mpigie makofi kwamba imani ilimponya? Sababu alikataa, Mungu aliangalia imani yake alimponya. Hapo ulipo mama, uvimbe kweli ulishaisha, hamna shida tena. Ila ninachokiona sasa hivi kingine kwenye mwili wako nje ya hilo jambo ambalo unazungumza, umepandikiziwa hofu mpaka moyo wako wakati mwingine unaogopa mpaka unapitiliza, unahisi kuna jambo baya linataka kutokea, na hiyo hofu haiishi haraka. Yaani unakuwa ni kikaa nayo unaweza kukaa hata masaa matatu manne bado inakusumbua, alafu unakuwa hujui ni jambo gani linataka kutokea, unahisi kama kuna kufa kupo karibu. Lakini nakuhakikishia Mungu ameacha miaka yako ni mingi sana, utaishi. Na wanaokutesa kutoka leo tamshuhudia mwenyewe kwa macho yao. Macho yako yatakapomwona ndio utakuwa mwisho wa mtu huyo kuishi.
Isipokuwa ni wivu ambao walikuwa nao juu yako, ndio wakasema tumpige abaki katika mazingira ya chini. Kwa hiyo kukosa furaha kwao ndio ikawa chanzo cha kushambulia, lakini walitumia cha mkononi ndicho walichokufanyia kukuharibia. Maana huyu mtu alikuwa anakuomba kila wakati umsaidie. Kuna siku moja hukumpa akakasirika, ndio ikawa chanzo cha kukuharibu wewe. Umenielewa? Kwa hiyo walikuweka hilo teso.
Ndio.
Kwanza mpango ulikuwa wakuue, lakini Mungu alikulinda kwa sababu aliuona moyo wako,
Amina.
na ndio maana imeshindikana kukuua,
Amina baba.
sababu siku zako Mungu hajaziondoa na ameziweka, na hesabu nyingine atakuongezea kwa sababu ya matendo. Kwa hiyo nataka nikwambie, ondoa hofu, na tatizo litakuja kutokea.
Amina. Amina. Amina.
Mpaka hivi sasa nakwambia, mshangaa Mungu. Na kwa kuwa mji wako waliuwekea matatizo, utakapoondoka, yaani unapoombewa na kufunguliwa na mji unaponywa. Na kwa kuwa Mungu alikusudia uje leo, basi Mungu atajitukuza kwa ajili yako. Kwenye maisha ya kawaida, kama nilivyoelezea mwanzo kwenye somo kwamba mtu anaishi duniani lakini adui yake anayemwekea mitego anakuwa hamwezi kumjua kuona, ila mtegaji ndo anakufuatilia wewe, ndo anakuona unapitaga wapi, unaendaga wapi. Sasa anapokuwa amefanikiwa kujua njia yako maalum ambao hiyo njia huwezi kukosa kupita, hapo ndo anaweka mtego kama vile walivyokuwekea mlangoni. Lakini hakuanzia hapo. Kwanza ulitakiwa ukuwe kichaa, kwa sababu unasikia kichwa kinauma mara kwa mara.
Ndio. Yaani
Ndio ongea.
hivi baba mchungaji,
Naam.
mama yangu
Ndio.
amenizaa mimi akiwa yeye ni kichaa.
Mama yako alikuzaa akiwa kichaa.
Ni mpaka leo toka mimi toka
Kwa hiyo walitaka wasababishe na wewe uwe kichaa, yaani uvurugikiwe, usiwe katika hali ya kawaida kama tulivyozoea kumwona mwanadamu kwamba yuko mzima akili, si ndio?
ndio
Kwa kumbe mama yako naye walimfanya hivyo,
kweli mamangu yani alinizaa mimi akiwa kabla hajazaliwa. Mama alianza kuumwa ukichaa toka mwaka 1971.
lakini hakuzaliwa na ukichaa, walimvuruga na yeye.
Mimi nakuja kuzaliwa mwaka 73 namkuta mama akiwa yuko hivi.
Fikiri mnasikia mipango inapotoka mbali. Kumekuwa na maadui ambao unakuwa wafahamu, lakini wako hapo. Kumekuwa na malengo mabaya na mtu ili kumsababisha mtu haki yake asiwe nayo, yaani asifurahie uso wa nchi ambao Mungu amempa, kwa sababu kila aliyepo duniani Mungu amempa cha kwake mwenyewe kitakachofanya afurahi. Sawa, ninapoomba hivi nitakapokuombea, mamako mpaka leo yupo kule ni kichaa.
Mpaka leo ni kichaa.
Yupo wapi?
Anakaa Banana.
Yuko Banana.
Na marehemu dadangu
Na
alifariki akiwa hawezi kutembea alipokuja huku Kibobero. Na marehemu baba yangu
lakini Kibobero wakati anakuja.
Alikuwa mzima.
Kwa mzima.
Akaja akafa akiwa hana tena uwezo wa kutembea, miguu ikiparalyze naye.
Yeah. Baba yangu
Kuna mateso hayo kwenye familia. Kuna mtu anakuwa anavamia familia. Ndiyo baba yako.
pia alifariki.
Baba yako alifariki.
Tena kwanza kutembea alianzia nyumbani kwangu mpaka umauti ukamkuta.
Baba yako alikuwa hawezi kutembea, alikuja kwanza kutembelea nyumbani kwako. Kanichukulie maji kule, maana anasimulia mambo yanakuwa yanamzuia asiongee zaidi. Saidie maji kama yapo. Kuna mtu ana maji ambayo hajatumika hapa, kama anayo anisaidie. Okay, kama hamna basi kimbia kachukue kule. Uchukue haya yaliyopo mwanzo hapo.
Baba yangu alitoka, alikuwa mwanajeshi, ameritaya akiwa mzima, akajenga mji wake Kinyerezi.
Ndiyo. Ndiyo.
Anatoka kule Kinyerezi, mimi akanikuta nimeshahamia huku, niko huku, niko mimi na brother. Brother kwake mbele, mimi ya kwangu ya nyuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaja kunitembelea. Sasa tumekaa sebuleni, nilikuwa kuna Biblia nilikuwa nasoma. Baba akaniuliza unasoma nini? Nasoma Biblia. Akaniambia ah, sawa. Basi akasogea pembeni kama yuko mbali. Baadaye akaniambia Vero, mimi natoka nje. Nikasema sawa, naenda kujisaidia. Yule baba anarudi, akajikwaa kwenye mlango, hapana jiwe wala nini, mlango wa sebuleni,
Ndiyo. Lakini ndio yale nilikuwa naongea, mtu anajikwaa sehemu tu nyepesi, lakini anapata tatizo.
mguu mguu kwenye kidole pakatokea bonge ya kidonda ambacho ukiangalia kitu kama, lakini akatokea bonge ya kidonda hapo hapo.
Ndiyo.
Anatoka nyumbani kwangu, ndio alikuwepo mwisho wa kuja nyumbani kwangu. Akarudi kule kwa blaza, akawa hawezi tembea mpaka leo kujikwaa pale kwangu mpaka mauti umemkuta.
Chanzo ilikuwa ni kujikwaa. Nishike tu hayo maji. Mpaka akafariki, akawa hana uwezo tena wa kutembea.
Kabisa, hana uwezo tena wa kutembea. Na hivi
Kwa asilimia kubwa kila aliyekuja nyumbani kwako kwa sehemu nyingine walipatwa na matatizo mazito.
sana kweli ya kweli. Na hivi mimi mpaka nikaja huku blaza akaniambiaje, unajua dada Vero, hapo kwako unatakiwa uhame, alafu gari yako uuze na nyumba yako uuze, ukahamie wapi? Nikasema nahamia wapi? Nahamia huko Mbezi, ukanunue nyumba nyingine Mbezi, alafu mimi ndo nitakuwa nakusimamia. Ukishapata mteja tu niambie, utanitumia pesa hizo, maana naenda kukununulia nyumba Mbezi.
Ndiyo.
Akaniambia sasa tena ufanye haraka, huu mwezi wa tano huu usiishe kabla sijasafiri. Braza wangu ni mfanyabiashara wa magari ya kwenda nje.
Ndiyo.
Mimi ni mkubwa kwako, alafu ninajua mambo mengi. Wewe kila siku nakwambia dada Vero umelogwa. Sasa alafu wewe nikikwambia nikupeleke sio huko Mlandizi kwa babu, mimi
Kwa mganga huko.
wewe hutaki, wewe haujazaliwa hivyo. Sasa nataka nikupeleke, lakini nimeambiwa kwamba nisitumie pesa yangu. Mimi nikamwambia kama unataka si wewe ukachukue dawa uniletee.
Ndiyo.
Akasemaje, hairuhusiwi nichukue pesa yangu, nichukue ya kwangu mimi.
Unataka kutoa ya kwako mwenyewe.
Ya kwangu mimi natoa vipi? Niuze gari yangu and then Blaza ndo yeye ataenda kule, alafu kama vipi ndo sijui itakuwaje, alafu ndo waje wanibebe mimi baadaye tena ndo wanipeleke huko.
Mipango mibaya, si ndio? Yaani afilisike kabisa, asiwe na kitu.
Sasa mpaka nikamwambia basi tena ukweni
Ndio.
mpaka jana ananiambia hivi, unajua niliokuambia zingatia.
Anakuagiza mpaka jana kwamba uende.
Na leo asubuhi yeye nataka niuze gari yangu, niuze na nyumba yangu. Yaani huku nisiwe na nyumba yoyote wala gari. Na ndio kwanza
Ndio anaona ukiuza nyumba na gari ndio zitatosha kukutibia kwa mganga.
anasema kwamba wewe kwanza wewe hauna mtoto. Unamwacha hivyo unavyoacha atalisi nani? Aisee. Unajua, jamani, hawa ndugu zetu tukae nao kwa makini. Kweli tukae nao kwa tahadhari. Ni ndugu, hatuwezi tuwakataa, ni ndugu zetu, lakini
Anakushauri kwa mabaya, hakuhurumii kwa mazuri. Sawa, mimi nataka nikuombee. Nataka nikuombee kwa Mungu aponye mwili wako, sawa? Na hapo unapokaa wala usijali. Ila waliokuwa wameleta uharibifu ndo tutawahamisha katika ulimwengu wa roho.
Muujiza! Yes. Yes.
Kwa sababu mahali pa mwenye haki, mwenye haki hataki kukimbia, hataki athibitike kwa haki.
Hey.
Labda kama ulizulumu kiwanja ulipojenga, ulizulumu pesa ulizojengea, si za kwako.
hapana. Hapana. Ndio za kwangu. Tena wao ndio wamenidhulumu.
Wamekudhulumu wao.
Kipindi niko hospitali wameuza kiwanja changu kingine cha Kinyerezi milioni 30.
Waliuza eneo lako.
Waliuza eneo langu. Na hilo eneo halijajengwa, kila mtu anaonunua anauza, anaonunua anauza, anaonunua.
Mwenye haki. Yeah.
Na mwenye haki amepoteza, ameshindwa wa kukaa hapo kwa sababu lile eneo mpaka waje wajue ni la nani.
Yes.
Kwa mwisho atakuja kushtuka, atapata historia kwamba eneo tangu linanunuliwa na kuuzwa hakuna aliyejenga, lilikuwa la nani? Ndio atajua lilikuwa la mtu. Alafu ilikuwaje? Je, aliyouzia ndo mwenye naye halisi? Atasema hapana. Mungu ataamua. Na akiamua maana utakuta tu limerudi bila kupinga mawe. Ndio. Mtu mmoja atasema hapana, hata kama nimegharamikia, kama wajajenga wote au mstari wote huu, inabidi arudishiwe mwenye nao. Sawa. Nataka niombe kuhusu miguu yako. Hebu shika mafuta. Mama, miguu irudi tembea, haina shida.
Amina.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 10:27 anasema itakuwa siku hiyo mzigo wa mtu utaondolewa kwa sababu ya kutiwa mafuta na nira zitaondoka mabegani mwako. Asante Mungu kwa sababu wewe ndio mponyaji. Tazama, wewe ndio mwenye uzima. Basi viungo vyake na viimarike kama mwanzo ulivyomuumba, kwa jina la Yesu. Ule upoozo usiwemo ndani ya mwili, Kuanzia hivi sasa katika jina la Yesu. Basi na uumbaji urejee kama ulivyoumbwa na nguvu zako kwenye miguu. Kuanzia sasa natamka hali ya mapoza ilikuwa ndani ya mwili wako ikuachie. Ikuachie katika jina la Yesu. Ikuachie katika jina la Yesu. Kupoza kukuachie katika jina la Yesu. Ninaamuru mifupa na mishipa, ganzi zilizokuwa ndani ya miguu siondoke na upate nguvu kama ulivyozaliwa hapo mwanzo, kwa jina la Yesu. Jaribu kuamka mama. Amka. Amka. Amka tena. Amka. Simama kabisa kwa miguu yako. Ninaamuru miguu ipate nguvu kwa jina la Yesu. Yes. Njoo, njoo. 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 Tembea. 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 Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Mase. Unasikiaje?
Nasikia raha sana.
Eh? Umeona kuna badiliko gani ulionalo sasa hivi?
Nimepata nguvu.
Eh?
Nimepata nguvu. Huwa siwezagi kutembea mtu mmoja kanichukua.
Ulikuwa uwezaje kutembea mtu mmoja kukushika?
Sababu ni miaka 11 ya miguu haifanyi kazi.
Miaka 11 miguu ilikuwa haifanyi kazi.
Yes.
Na kutoka sasa umeshapona. Na jasho inatoka. Amenifanyia amani. Mwinue. Mwinue. Aondoa huzuni. Kutoka sasa mama, hiyo hali ambayo walijua pengine utapona, kuanzia leo Mungu amekuponya miguu.
Sijawahi kutoka jasho miaka 11.
Hujatoka jasho miaka 11. Uzima umeingia. Na mjue jasho linapotoka ndani ya mtu uzima tayari. Miaka 11 hajatoka jasho huyu mama. Ona linapofurika mwili mzima. Amen. Mama, ulipoponywa na nyumbani kumeponywa. Na pia nimesikia ukijieleza, mume wako si yupo. Mume wako si yupo.
Yupo nyumbani.
Unakaa naye. Hujawahi kuzaa mtoto.
Sijawahi.
Utakaposhuhudia yale nimekwambia, utabeba mimba.
Ndio.
Ili waliosema kwamba huna wa kufanya halisi, Mungu tena hatakupa mtoto mmoja, atakupa zaidi ya watoto.
Maji hayo unayaona?
Ndio.
Utakunywa siku 3.
Amina baba.
Utakachokutana nacho sitaki niseme, wewe ndio utakuja kutushuhudia. Hivyo tu. Mimi nimemaliza.
Hata kunywa sasa hivi. Kunywa sasa hivi.
Hata sasa hivi si nimekupa siku 3.
Moyoni mwangu. Niendapo
Kila niendapo,
nauona uwepo wako, naona maisha amani kila niendako, nauona uwepo wako, naona maisha amani moyoni mwangu, furaha kila niendako, nauona uwepo wako.
kila niendapo.
Nenda urudi mahali ulipokuwa umekaa.
Amina baba.
Utakuja kushuhudia.
Amina baba.
Na sasa nainuka mwenyewe.
Naona maisha oh, amani moyoni mwangu, oh, furaha niendako nauona uwepo, naona maisha, oh, amani, oh, furaha nauona, naona maisha amani, oh, furaha niendako nauona, naona maisha amani, oh, kila niendako nauona uwepo wako, naona maisha amani, moyoni mwangu, furaha niendako nauona uwepo, naona maisha amani moyoni mwangu, furaha niendako nauona uwepo wako, naona maisha amani moyoni mwangu, furaha niendako nauona uwepo wako. Cheza kwa Bwana. Maisha ni mazuri kwa Mungu wote. Mwezi wa tano kumewaka moto. Mwezi wa tano Bwana amesimama mwenyewe. Amesimama kutupambania wewe. Amesimama kututetea Bwana. Mungu wa Usage yuko mahali hapa. Haleluya.
Amen. Nimesema muujiza unapofanyika kwako, adui yako anaangamia. Yaani muujiza unapofanyika kwako, yani kuleta matokeo, ujue adui yako alikuwa ameshikilia muujiza wako ameangamia. Muujiza unapoleta matokeo kwako, ujue mtesi wako ameshaangamia. Furahi kwa sababu muujiza umewekwa kwa ajili yako. Na kwa ajili ya kukutetea wewe. Amen. Niseme nawapenda sana. Nataka tuahirishe ibada. Tutakutana tena kesho panapo majaliwa. Muujiza bado unaendelea kutulia. Wangapi wanasema bado tunataka kuendelea kuona?
Yes. Amen.
Okay. Nataka niombe pamoja nawe, lakini kama utakuwa na sadaka, kamata sadaka mkononi, tuombe pamoja na wewe. Ili tumuombe Mungu afanye kitu.
Tunayo sababu ya kushukuru na kutukuza kwa ajili ya muda huu. Asante kwa sababu ni mwema, unayoyatenda ni makubwa kuliko kawaida. Bado sisi tumesimamia muujiza kwamba ni sehemu ya maisha yetu, na tunapoona miujiza tunajua maadui zetu wengi wameangamizwa na hiyo nguvu iliyotupa muujiza sisi. Tunalitukuza jina lako lililo kubwa. Asante Mungu, wewe mwenye uweza, tunazo sadaka pia ukazikumbuke kwa utukufu wako. Wabarikiwe watu wako hawa, zibarikiwe na nguvu zako zinazokuja kwa ajili ya kutuletea maajabu. Uwalinde sasa, wafike salama katika nyumba zao pindi tunapokwenda kutoka katika malango haya, katika jina la Yesu. Tunatamka na kutangaza ushindi kwenye hatua zote za maisha yetu, na kila ambalo ulipa kibali alihudhuria leo hii, Mungu akawe na ushuhuda, hata akija kesho aje na neno la ushuhuda. Kuna wengine walikuwa wanafanya biashara hapa, walikuwa wanazianika juani baada ya kuuza. Sasa kesho watakuwa na ushuhuda, watauza sana kupita kawaida. Kwa jina la Yesu natangaza kwa wale walikuwa wanapata mapato madogo kwa siku, safari hii ninapotamka watakwenda kupata mapato makubwa katika jina la Yesu. Na huo ndio muujiza uliokuja kwa ajili ya kutuletea maisha yetu katika jina la Yesu. Na wale ambao walikuwa wapatagi milango ya kuongea na watu wakuu, ninapotamka na kutangaza muujiza huu, na huo ndio muujiza uliokuja kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye mwema, na ndivyo wakauone, na hata sasa ushuhuda ungalipo kwa ajili yao. Amen.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante.